Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024, juma la 4 la kipindi cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 11 aya ya 18 hadi ya 20 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 7 aya ya 40 hadi ya 52. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama lilivyoandikwa na Yohane. Wengine katika mkutano walipoyasikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule alioukaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Neno la Bwana. Wapendwa, katika somo la Injili ya leo linaonyesha kuwa Kristo hunena tofauti sana na wanadamu. Hawezi kulinganishwa na mwanadamu yeyote na wala kufananishwa naye, kama ambavyo tumesikia katika Injili ya leo kwamba hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo, yaani Yesu Kristo. Maneno yake na ujumbe wake kwetu sisi daima ni ukweli, mwanga, njia, haki na uzima, ambayo hunena nasi kwa njia mbalimbali, mfano kupitia watu wake aliopenda kuwashirikisha ukuhani wake. Pengine tunaweza kukariri kwamba tunamjua Kristo, kumbe bado hatumjui. Njia nzuri ya kumjua Kristo ni kupitia kusoma, kutafakari na kuliishi neno la Mungu ambalo ndilo neno lake linalomfunua zaidi kwetu. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo katika Injili hii Walionekana kukariri kwamba wanamjua Kristo na hivi kujipofusha macho yao ya ndani ya mioyo yao na kushindwa kumfahamu Kristo ni nani kwao. Kumsikiliza Kristo katika neno lake ni kuupata ukweli, njia, haki, uzima, kama ambavyo wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikataa kusikiliza neno hilo na hivi kuchagua uongo, giza na kifo. Wapendwa, sisi katika maisha yetu tunapaswa kumsikiliza, kumkubali na kumpokea Kristo ambaye ananena nasi katika maandiko matakatifu kupitia watu wake aliowaaminisha na kuwastahilisha kulitangaza neno lake na hivi kuliweka katika matendo yetu ya kila siku. Wapendwa, katika Injili hii pia tunaona kuwa Nikodemo anamtetea Yesu, lakini sio moja kwa moja. Anasema kwamba ni vyema kusikiliza kesi ya mtu sio kwa kusikiliza habari kutoka kwa watu wengine, bali yatupasa kumsikiliza mhusika mwenyewe ili tuweze kutoa haki. Nikodemo anaonyesha jinsi Mafarisayo walivyoivunja sheria hii kwa kuto kumruhusu Yesu mwenyewe ambaye walimdhania kuwa mwenye hatia kuelezea kesi yake waliomkabilia nayo. Tunaweza kusema kwamba japokuwa Nikodemo hakumtetea Yesu Kristo moja kwa moja, ila utetezi wake ulijikita katika usemi wake wa kuwa hatupaswi kumhukumu mtu pasipo kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo, kama ambavyo wakuu wa makuhani na Mafarisayo walivyomhukumu Yesu pasipo kujali au kujua anenavyo na atendavyo. Nasi baada ya kumjua na kumtambua Kristo, inatupasa kwenda kumshuhudia kwa watu kwa maneno yetu na matendo yetu kama ambavyo Nikodemo alivyofanya. Pia katika maisha yetu hatupaswi kuwahukumu watu pasipo kujua ukweli juu yao, yaani pasipo kujua wanenayo, wawazayo na watendayo. Wapendwa, pia katika maisha yetu ya kila siku tunashuhudia watu mbalimbali wanaojiita manabii, wanaojivuna kuwa wanamjua Kristo na hata kudiriki kuyaelezea maandiko matakatifu kwa upotofu kwa mgongo wa kwamba wanamjua Kristo. Huu ni upotofu wa imani, kiburi na majivuno. Daima tunapaswa kuwashirikisha, kuwatafakarisha na kuwahubiria watu kile tu ambacho Kristo anakitaka tukifanye. Tutaweza kufanya hivyo endapo tu tunamjua Kristo, na tutamjua Kristo kupitia maandiko yake matakatifu kwa kuyasoma, kuyatafakari na kuyaishi. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi atusaidie ili tuwe na hamu ya kusikiliza, kusoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu na baadaye kulipeleka kwa watu. Yeye aliye asili ya mema yote atatusaidia kuweza kuyaishi yale ambayo yeye tu anapenda tuyaishi na hivi kutustahirisha kuurithi ufalme wake. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Norbert Nyabahiri kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika seminari kuu Ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.